Promover TV, a home of testimonies.
Na ninapozungumza mtu mwingine akaniuliza, mbona unazungumza hizi dhambi kama hazipo vile? Lakini bahati nzuri Biblia ndiyo unabii wa mwisho. Hakuna kitu ambacho nabii atakizungumza kiko nje ya Biblia kwa nyakati hizi. Kila kitu unachokizungumza ni lazima kiwe na rejea ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu limehakikishwa, ni zaidi ya kuhakikishwa, halitapita wala halitaanguka mpaka dunia itakapoisha au mpaka Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mara nyingi sana Bwana amenifundisha kwa habari ya utakatifu wa mwili na roho. Lakini leo nitazungumza sana kuhusu dhambi za ndani ambazo watu wengi mara nyingine sio rahisi kujua, na ndiyo maana watu wengi sana unaweza ukafikiri unaenda mbinguni, lakini kumbe ulikwisha kuanguka na haujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi za ndani. Leo nitazungumzia dhambi za ndani. Dhambi hizi zimekuwa ni hatari sana kwenye maisha ya watu wengi. Lakini sio dhambi tu kuhusu labda kukusababisha kwenda jehanamu. Lakini dhambi hizi zimekuwa sababu pia ya watu wengi kufa kabla ya wakati. Ni kwa sababu ni mfumo Mungu aliuleta, aliuweka ndani yetu wakati tunaumbwa. Utakapokosea kukaa kinyume na maumbile au kinyume na kile Mungu alichokuwa amekusudia katika maisha. Na ndio maana kwa sasa hivi kuna magonjwa mengi sana. Na wakati mwingine niseme tu neno hili, sikia mtumishi wa Mungu, kuna magonjwa mengine sio shetani na wala sio uchawi. Kuna magonjwa mengine yanatokana tu na mfumo wa namna ya maisha yako unavyoishi, haukai kwenye kanuni za Mungu. Siku moja Bwana nilimuuliza maswali akaniambia kwamba sikiliza, Mungu alipoleta sheria alikuwa analeta kwa ajili ya mwanadamu, wala sio kwake hakuna hasara. Kwake hakuna hasara. Kila sheria ambayo Mungu ameiweka kwako au ameiweka kwetu imelenga kunipa manufaa mimi au kunilinda mimi binafsi kabisa. Nimepewa dakika chache. Muda wetu umeenda sana. Nina dakika chache sana, ngoja nitarukaruka. Lakini wakati huu kwenye hii semina nitazungumzia tabia zifuatazo ambazo zimekuwa sababu ya Mungu kutokuonekana katika maisha ya watu wengi na sababu ya watu wengi kutokwenda mbinguni ingawa tuko kanisani. Dhambi ya kwanza, kutokusamehe. Biblia inasema hata usiende nyumbani mwa Bwana ikiwa hujasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumzia sana hii. Lakini dhambi ya pili, ubinafsi. Watu wengi ni wabinafsi bila kujua. Lakini Mungu hakuwa mbinafsi. Yesu mwenyewe alipokuja duniani hakuwa mbinafsi. Anasema ni upendo wa jinsi gani wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba asipopita kwa mimi. Maana yake kumbe ninapotaka kwenda mbinguni ni lazima nitazame Yesu alifanya nini na nijitahidi nimwambie anisaidie niweze kutembea pamoja naye. Lakini akaniambia siku moja nilikuwa namuuliza maswali kwamba nawezaje kupona. Akaniambia, je, hukumbuki imeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 23, ya kwamba mtu akizishika amri, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake. Akaniambia kwamba Esther, nilikwisha kurudi duniani, lakini watu wengi wanafikiri mimi ni yule ambaye nilipaa, lakini akaniambia nilikwisha, sasa naishi duniani kwa wale wanipendao, naishi ndani yao tangu siku ya Pentekoste. Na ndio maana niseme neno hili kidogo ni gumu, kidogo ni gumu hili neno. Ukisikia mtu au ukisikia kanisa la Kipentekoste, si ndio kuna makanisa ya Kipentekoste? Si ndio? Ukisikia neno kanisa la Kipentekoste ni kanisa ambalo linaongozwa na Roho wa Mungu, si ndio? Maana yake kanisa lile linaongozwa na Yesu. Maana yake sheria zote ambazo Yesu anataka kuziishi Kanisa linatakiwa lionekane, yani Pentekoste, wa Pentekoste ndo mfano wa Kristo duniani. Lakini sina uhakika sana kama ni bado sisi ni mfano, sijui, sina uhakika sana kabisa. Naweza nikasema hilo neno, sina uhakika sana, kwa sababu pia naweza nikarudi nikasema kanisa ni mtu binafsi, sio kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, kukosa upendo. Nitajaribu kuyaeleza kwa upana haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kukosa uaminifu. Siku moja nilipokuwa nimechukuliwa katika roho, nikapelekwa kuzimu. Na mara nikamuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameokoka. Naweza nikasema alikuwa tangu binti mpaka alipokuwa mtu mzima. Lakini nilishangaa sana, na mpaka leo inasikitisha sana kwamba yule mwanamke alienda jehanamu kwa kinyongo, kinyongo, kinyongo alienda jehanamu. Ni dhambi ndogo sana sana, yani ni ndogo sana sana. Sio hata wakati mwingine unaweza usizanie kwamba hii dhambi inaweza kukupeleka jehanamu, unaweza usizanie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna dhambi nyingine, manunguniko. Manunguniko yaliwafanya wana wa Israeli wazunguke sana. Hata sasa inawezekana sisi kanisa tuna hizi tabia na tunaziishi. Bwana akaniambia siwezi kukaa na mtu wa namna hiyo, kwa sababu nisikilize, nimezungumza dhambi za ndani. Hivi vitu vinaishi ndani ya moyo wa mtu. Na kumbuka kwamba Yesu Kristo pia anataka kuishi kwenye moyo wako huo huo. Sasa moyo wako kama umeujaza hivi vitu, hana nafasi, hana nafasi, hana nafasi Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumzia sana kuhusu kusamehe. Somo linasema kusamehe ni mtaji mkubwa sana juu ya mtu wa Mungu. Kusamehe ni mtaji mkubwa sana juu ya mtu wa Mungu. Najua kuna watu wengi tumekuwa tukimlilia Mungu, Mungu mbona mimi sijawahi kukuona? Mungu mbona nasikia tu kwa wengine? Chunguza moyo wako. Chunguza moyo wako. Niseme hivi, kanisa ni chombo kamili ambacho kilishushwa duniani au baada ya Yesu Kristo alipopaa, aliacha kanisa duniani. Na kanisa aliloliacha ni wale wanafunzi wake. Kanisa. Na ndio maana alisema atarudi. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana anasema ya kwamba tazama naja upesi. Anasema sitawaacha yatima, naja upesi. Yaani lile neno ukilisoma kwa haraka haraka unaweza ukafikiri kwamba Yesu alivyosema naja upesi alikuwa anamaanisha kurudi kwa mara ya pili. Hapana, alikuwa anamaanisha atarudi kuliongoza kanisa. Ukiendelea kusoma pale anajaribu kuwaeleza ya kwamba huyo Roho wa Mungu atakayemleta Baba kwenu. Anasema ulimwengu hautamtambua, ila nyinyi mtamtambua kwa sababu anakaa kwenu, na huyo atawakumbusha yale yote niliyowaamuru, na tena atawatia katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Naomba unisomee Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 15.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 9, sura ya 6 mstari wa 9 hadi 15.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisikilize, kuna mfano fulani.
Sasa nisikilize huu mfano. Kulikuwa na mama mmoja katika kijiji fulani. Tena nahisi kile kijiji inawezekana kilikuwa ni cha Wasukuma. Hebu sema Wasukuma. Kama hapa Kahama. Sasa huyo mama siku moja akawa na mtoto wake. Huyo mtoto wake alikuwa ni wa kiume. Hebu sema wa kiume. Sasa alikuwa ni mtoto mchanga wa miezi kama 6 hivi. Akaenda kulima viazi. Sasa wakati analima matuta ya viazi, akawa yule mama amechoka kumbeba mtoto, amelala. Kama kawaida Wasukuma, mimi nimeishi kijijini, najua hayo mazingira. Akatandika kanga, akamlaza mtoto wake. Tena akamlaza kichalichali. Basi yule mama akaendelea kulima. Kaendelea kulima, inawezekana naimba na kanyimbo ka Kisukuma. Mara alipokuja kugeuka kuangalia mwanae kule, akaona kundi la nyani. Hebu sema nyani. Sasa wale nyani wakawa wako lile eneo kwa yule binti mtoto wake wa kiume. Sasa yule mama akakimbia, mwanangu, mwana wane. Hebu sema mwana wane. Mimi naamini hapa Wasukuma wengi, si ndio? Na mimi ni Msukuma jamani, msiojua Kisukuma, mwana wane mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopiga zile kelele, mtoto sasa na yale manyani hu, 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 mtoto akashtuka. Kumbe wakati anashtuka yule mtoto, kulikuwa na nyani yuko pale amekinga kifua chake. Aliposhtuka yule mtoto akashtuka, akadaka. Akawa ameshikilia kwenye kifua cha nani? Cha nyani. Nyani wakakimbia. Yule mama akapiga kelele, akaanza kuwakimbiza. Anasema jamani, mwana wane. Akapiga kelele, wananzengo waje, waje wamsaidie mwanae kumrudisha. Haikuwezekana. Miaka ikaenda, yule mama wakatafuta wakatafuta, hawakuweza kumpata mtoto wake. Ikapita siku, zikapita siku, zikapita kama miaka 10 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema miaka 10. Ilipopita ile miaka 10, siku moja yule mama yule yule analima tena kwenye shamba lile lile. Sasa siku moja alipotazama vizuri manyani akaona, mbona leo kuna nyani ambaye hana manyoya? Alafu mbona kama ni mtu? Yule mama akakumbuka miaka 10 iliyopita. Alipotazama vizuri akagundua yule ni mtu. Kwanza hawezi kurukia miti kama nyani wengine wanavyorukia, lakini hana yeye, hana manyoya. Akaenda kijijini akawaita wananzengo. Wananzengo jamani, sijui nisemeje kwa Kiswahili kizuri, wananzengo. Sijui wana kijiji. Wakapiga mwano. Sasa wakaenda kukimbiza yule nyani. Akawaambia jamani, chonde chonde, wenye bunduki, wenye mapanga, wenye sijui nini, jamani msimzuru yule nyani asiyekuwa na manyoya. Mimi nimekumbuka nilipoteza mtoto wangu miaka 10 iliyopita. Wakasema ndio. Wakajitahidi kumkimbiza. Sasa watu wote wakamwandama yule nyani asiye na manyoya. Hebu sema nyani asiye na manyoya. Wakakimbia, wakamkamata yule nyani, wakamleta, wakamfunga na kamba. Hajawahi kuona mtu na hajui maisha ya mtu. Lakini yule mama akasema hapana, huyu ninamleta nyumbani kwao. Alitoka nyumbani kwao hapa, ni lazima nimrudishe nyumbani kwao, asiende kulelewa sehemu nyingine. Wakamwambia wanakijiji, mama huyu sasa hivi anang'ata, ana makucha marefu, lakini anang'ata. Yule mama akamshika, akasema ni sawa. Yule mtoto akimshika linafanya ng'ao, linamkwaruza mama, damu zinatoka. Yule mama anasema hakuna shida, wewe ni mtoto wangu, hata kama damu zinanitoka haina shida. Siku zikaenda, siku zikaenda, akaendelea kuishi na yule mtoto. Yule mtoto hakuwa na tabia kama watoto waliokuwa wamelelewa toka zamani kwenye nyumba ile. Alikuwa na tabia za polini na tabia za kinyaninyani. Ikafika mahali yule mtoto hawezi kuongea.
Hawezi kufanya chochote. Akaanza kumfundisha taratibu ili azungumze kama wenzake wanavyoongea. Ikafika mahali yule mtoto akajua kuongea. Ikafika mahali yule mtoto hana kucha kama zile. Lakini siku zingine akiamka asubuhi kitandani ameshuka amelala chini, na kisha zile nguo alizokuwa amevaa amezichanachana. Anamuuliza, mwanangu, mbona umechana nguo? Mama, sisi kule hatukuzoea kuvaa nguo. Wakati wanakula na ndugu zake, amewawekea sinia hapo la wali, wanakula. Wakati wanakula anaanza kusema, likimtazama mdogo wake linachukua mawali linampakazia. Anamwambia, mwanangu, mbona unafanya hivi? Sisi kule polini tumezoea kuishi hivyo. Siku moja akamkuta amechanachana nguo, yuko uchi. Kumbuka ni kijana wa miaka 10. Ni aibu, si ndio? Ni aibu, si ndio? Lakini amechanachana nguo, hajali aibu. Anamwambia, mwanangu, huoni kama aibu? Mama, ni kweli nimekosea, lakini kule polini sisi tunaishi uchi. Anamrekebisha, anamwambia vaa tena. Sasa nisikilize kwa makini. Sisi wanadamu tuliumbwa na Mungu, na ni kazi ya mikono ya Mungu. Na Mungu alikusudia toka zamani kwenye bustani ya Edeni ya kwamba tutakaa mahali pale kama nyumbani. Na ndio maana Mungu aliliteua lile eneo ni kama eneo la kukutana nao. Lakini siku zimeenda, mwanadamu huyu akakosea, akaibwa na shetani kama yule kijana alivyoibwa na nyani. Hebu sema nyani. Alipoibwa na nyani, akaenda kufundishwa tabia ambazo sio za familia ile, sio familia ya Mungu. Mara Mungu akasema ni upendo wa jinsi gani, akamtoa mwanaye wa pekee, akamtoa kama sadaka kwa ajili ya kumtoa huyu mtoto ambaye alitakiwa kukaa nyumbani mwa baba. Yesu Kristo akazaliwa kama mtu, akaja polini ambako tulipotelea, akaja akajifananisha na wanadamu, akavaa mwili wa kibinadamu na kisha akautoa uhai wake. Alikuwa yuko tayari, na ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Biblia inasema Yesu Kristo alivalishwa taji ya miiba, damu zilimtoka kwa ajili yetu sisi, haikuwa kwa ajili yake yeye. Alipomaliza, Biblia inasema ya kwamba wakati anapaa, alipaa akaacha huku duniani, akaacha mitume, akaacha manabii, akaacha walimu, akaacha wachungaji, akaacha na wainjilisti. Maana yake nini? Alitengeneza tena, alikuja kurudisha tena ule ufalme wa Mungu chini ya jua. Na ndio maana Yesu wakati kabla hajaondoka akawafundisha wanafunzi wake, akawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Ni kweli uko mbinguni, lakini ufalume wako uje. Maana yake ule utendaji wa kimungu, Yesu alivyoshuka duniani, alivyopaa, ufalme wa kimungu ulishuka duniani. Tunatakiwa kuishi kama tuko mbinguni ingawa tuko duniani. Maana yake alikuja kutengeneza ufalme kamili na utendaji kamili hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo kinachoitwa kanisa, maana yake wanadamu wote. Na ndio maana leo tukienda kuhubiri huko mitaani tunahubiri njoo kwa Yesu. Maana yake ni wapi? Anaenda wapi? Maana yake kumbe mtu anatakiwa kutoka mahali fulani alipokuwa na kisha aingizwe tena katika ufalme fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kinachoshangaza, nakumbuka siku moja aliponichukua, niliona wakati ule ujumbe ambao huwa mnafuatilia kwenye TV za online, Esther Masanja, ukifuatilia, ukiandika kwenye YouTube Esther Masanja utasikia shuhuda nyingi sana, shuhuda nyingi. Kuna ujumbe mmoja ambao alinipa, nikaona kule kuzimu watu wanavyolia na kupiga kelele. Halafu Yesu nikashuhudia makovu yote yaliyopigwa, alikuwa anatoka damu mbichi. Nikamuuliza maana yake nini? Akaniambia ya kwamba kila mwanadamu Anapokosa, anapotenda dhambi, haya makovu yanaendelea kutoka damu. Leo nataka nikwambie kwamba damu ya Yesu iko siku zote kama vile ilivyotoka pale msalabani. Unaweza ukasema mbona Biblia inasema mara baada ya hapo akaketi mkono wa kuume wa Mungu Baba anatuombea. Unaweza ukasema hivyo. Ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli kabisa, Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni kweli kabisa, na tena anatuombea huku duniani. Nataka nikurudishe nyuma. Kwani Mungu hakuweza kumleta Yesu akashuka afa akaachilia mamlaka yake na kisha watu wote dunia nzima tukaokoka? Kwa nini hakufanya hivyo? Sharti ni kwamba ni sharti lazima atoe. Kwa lugha nyingine naweza nikakwambia mpaka leo Yesu Kristo kuna damu inayochuruzika kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku hiyo nikawa namuuliza, akaniambia hivi, sikiliza, kuna chombo kinachoitwa kanisa. Hiki chombo ni maalumu, ni ufalme kamili ambacho kiliwekwa hapa duniani kwa ajili ya kuwakilisha Mungu chini ya jua. Na ndio maana kuna sehemu zingine anasema hivi Paulo, je, nyinyi hamjui ya kwamba ni barua iliyokatibiwa mpate kusomwa na watu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mama alivumilia yale maumivu ya yule kijana wake mpaka alipokaa sawa sawa. Sasa hiyo siku akaanza kuniambia, tazama haya maumivu ambayo ni, akaniambia haya maumivu unayoyaona damu zinatoka ni kwa ajili yako Esther na kwa ajili ya watu wangu ambao duniani wapo. Akaniambia hivyo. Sasa sikiliza. Nikaambiwa siku moja sasa nikawa namuuliza, nilipokuwa nauliza kwa habari ya kanisa ni nini, na nikafananisha na huu mfano. Yesu Kristo alijitoa kama sadaka, akatuweka sehemu fulani kwenye chombo maalumu. Lakini wakati mwingine kwa sababu hatujui, tunaishi kama vile tulivyokuwa tunaishi kule duniani. Kama ni kulipiza kisasi kule duniani, kama mtu amekuloga na wewe ungemloga, si ndio? Kama kuna mtu kakuchukulia mme wako na wewe ungepambana uhakikishe unamloga. Kama kuna mtu sijui kakupigia mtoto wako na wewe utapambana umpigie mtoto wake, si ndio? Lakini Biblia inasema kisasi ni juu ya Bwana. Na ndio maana nimezungumza kwa habari ya kusamehe. Maneno haya kwa habari ya kusamehe, Yesu Kristo kwenye Biblia ameyasema mara nyingi sana sana kwenye Biblia. Kwenye Agano Jipya neno kusamehe limeandikwa kama mara 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kusamehe limeandikwa kama mara 9 kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano la Kale limeandikwa kama mara 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja akanitokea akaniambia hivi, Esther, unataka kuniona? Nikamwambia ndio, napenda nikuone kila wakati. Akaniambia mtazame yule. Haleluya. Mtazame yule. Hapo mimi ndio nimekaa. Unajua inashangaza sana. Mtu yule aliyonionyesha kwa kipindi kile alikuwa amenikera. Unajua kuna mtu anakuuzi na kukukera. Unaweza usinielewe, naona hujakerwa wewe. Unajua kuna mtu anakuuzi, mtu wa kukuuzi ni yule anayekuuzi pale pale na kisha kesho akuuzi, si ndio? Lakini kuna yule mtu wa kukukera. Mtu wa kukukera, sijui ni lugha gani, mtu wa kukukera ni mtu anayekufanyia kila mara. Huyo ndo anakukera kila mara, yani kama leo alikutukana ukamsamehe, na kesho anakuja na kutukana, na kesho kutwa anakutukana, na kesho kutwa, afu tusi lile lile. Sasa mtu wa kukukera ndio Biblia inasema umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ya kwamba hujui amri 10 za Mungu zilizoandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20, 4 zinazomhusu Mungu na mimi. Ni 4 tu. Zingine 6 zinanihusu mimi na mtu. Lakini mimi na mtu, pamoja na kwamba ni mimi na mtu, sijamgusa kabisa hapo Mungu, sijamgusa. Lakini nimemgusa Mungu kwa sababu nimemgusa mtu mwenzangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25, Biblia inasema hivi, yani Hata kuingia nyumbani mwa Bwana ukiwa na neno juu ya mtu yeyote usiingie. Kwa nini unafikiri Biblia inasema hivyo? Kwa nini? Kwa sababu tunapoingia nyumbani mwa Bwana, wakati mwingine ni muhimu sana unapoingia nyumbani mwa Bwana usitoke kama ulivyoingia. Kwa sababu ukitoka kama ulivyoingia ni laana. Kwa sababu utakapotoka na hasira zako, utakapotoka na ugomvi wako, utakapotoka na mtu fulani umemuweka, ni hatari kwenye maisha yako. Maana yake Yesu Kristo hana nafasi kwenye maisha yako. Hata sadaka usitoe, Biblia inasema, kama una mtu unamkasirikia. Nikajifunza kitu kimoja. Siku moja akaniambia hivi, kama unataka kuirithi mbingu, alinichukua akanipeleka mpaka paradiso. Akanionyesha watakatifu wengi waliolala, wengi sana. Na kisha akaniambia hivi, unataka kuja kuwa kama hawa? Kwanza hiyo siku nilimwambia mimi nataka kubaki huku, sitaki kurudi duniani, kwa sababu dunia hii niliona imechakaa. Hii hewa tunayovuta, yani ukichukuliwa katika roho ni kama moto, unavuta moto. Hii hewa sio hewa salama na sio hewa nzuri. Hii dunia, watumishi wa Mungu, imechoka. Acha kulingia hii dunia. Hii dunia imechoka kuliko unavyofikiri ukichukuliwa katika roho. Sasa mimi nikasema leo sirudi. Akaniambia rudi ukawaambie ndugu zako. Rudi ukawaambie ndugu zako. Sasa nilipowaona nikamuuliza nifanye nini? Akaniambia hivi, wapende adui zako, waombee wanaokuuzi, na ndipo utairithi mbingu. Nje ya hapo mbingu sio sehemu ya maisha yako. Akaniambia kwamba ukitaka kuniona mimi, mtazame huyu mtu. Na ndio maana Biblia inasema mtu anayekufanyia mabaya usimfanyie mabaya. Japo nataka nikupe tahadhari. Mimi aliniambia hivi, hutakiwi kuwa na adui wa kudumu kwenye maisha yako Esther. Kwa sababu inawezekana huyu ambaye leo ni adui, kesho ndio mwenye kukuvusha mahali fulani. Na watu wengi wameshindwa kufanikiwa. Ngoja nirudi hapa. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha kwa sababu kuna watu hawawataki, utafikiri waliwaumba wao. Eti kwa sababu alikuuzi tu. Alikuuzi na wewe ndio una mauzi yako. Yesu anasema hakuna mkamilifu isipokuwa Mungu tu mwenyewe. Yesu mwenyewe alisema hayo maneno. Wewe ni nani ukawa unamkasirikia mtu ambaye hukumuumba? Wewe hukumuumba na wala hukumleta wewe duniani. Ndiyo ana mapungufu ambayo unayaona, lakini sio wewe uliyemleta. Na hakuhusu. Ijapo anakukera, lakini inakupasa umsamehe. Na ndio maana Yesu akasema, wakamuuliza wanafunzi wake, Yesu, hivi kweli anikosee mara ngapi nimsamehe? Yesu akasema kwa siku mara ngapi? 7 mara 70. Jamani, kwa sasa wale ndo wanaotukera sasa, sio kukuuzi tu, wale ndo wakeraji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mwingine mbingu tunaitazama kiurahisi sana, lakini mimi leo nataka nikukaririshe, sio kukuaminisha, kukukaririsha. Naelewa maana ya kukaririshwa. Karirishwa sio unaweza ukakaririshwa ukakikakaa, lakini baadaye kikaondoka. Mimi nakukaririsha. Nikisema kukuaminisha, na uaminisha moyo. Hapa si uaminishi moyo, wala sitaki kukuaminisha. Nataka nikukaririshe kwamba mbingu sio rahisi rahisi tunavyodhani. Nasema ukweli. Sio rahisi kama tunavyodhani. Sio rahisi. Ingekuwa rahisi, unajua wakati mwingine nifikirie tu mimi mwenyewe kwamba hivi kama kweli mbingu ni rahisi, kwani Mungu alishindwa kutumia njia nyingine mpaka igharimu maisha ya mtu? Kweli? Yaani ili tu niirithi mbingu, maisha ya mtu yaligharamikiwa. Maana yake kinyume chake, wokovu ni gharama, wokovu ni maisha kamili. Wokovu ni mabadiliko kutoka kwenye hali fulani na kuingia kwenye hali fulani. Watu wengi wako kanisani wana majina ya kuwa hai, lakini walikwisha kufa. Walikwisha kufa. Unaweza ukabaki kukiri kwamba mimi nimeokoka. Siku moja mimi nahudumia watu wengi, na hasa kwa njia ya simu.
Siku moja nikapigiwa simu na binti fulani. Mama, mimi yani nataka niolewe. Mchumba wangu kaniacha. Kakuacha, pole. Sasa mama, naomba uniombee niolewe. Nikamwambia sawa. Lakini nikakaa hivi. Wakati natulia, nikasikia sauti inaniambia anataka mme wa kumuoa wakati yeye ni mzinzi. Halafu anataka miujiza, anataka mimi nimtendee wakati yeye ni mzinzi. Nikamuuliza Mungu, mzinzi maana yake nini? Huyo binti kaniambia ni mchumba. Nikamuuliza, we binti umeokoka? Ndiyo mama, nimeokoka. Nina miaka 10 kwenye wokovu. Nikanyamaza dakika moja. Nikauliza, si anasema ameokoka? Akaniambia hivi, muulize hao wachumba zake ni hawala zake, wachumba zake. Nikamuuliza, we binti, huyo mwanaume ambaye amekuacha, Mungu akaniambia ameachana na wachumba watano, hawala. Mungu anawaita hawala, sio wachumba. Nikamuuliza, wewe huyo wa kwanza alikuacha kwa sababu gani? Oh, nilivyokutana naye tu mara mbili akaniacha. Wa pili nilivyo. Nikamwambia hivi, binti okoka. Hapana, mimi ninasali kanisa la Kipentekoste, wazazi wangu wameokoka, baba yangu mzee wa kanisa. Nikamwambia sikiliza, kila nafsi itaonja mauti, asikudanganye mtu. Kuna watoto wengi wanaishi eti kwenye wokovu wako. Wokovu, mimi hapa nimeokoka kwa sababu nahubiri, mtoto wangu hata sikiliza, mbingu hauwezi kuiona kwa mgongo wa baba yako wala wa mama yako. Huwezi. Nikamwambia binti, Mungu ananiambia hujaokoka, okoka, tengeneza tena, kwa sababu umekuwa ni aibu. Kwa nini unajificha kwa jina la Upentekoste? Upentekoste ni watu wanaoongozwa na Roho wa Kristo. Na tena Biblia inasema waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wewe sio mwana wa Mungu kwa sababu Roho wa Kristo hawezi kukaa pachafu. Mbona ananena kwa lugha? Nikamwambia hayo unayonenaga kwa lugha ni mapepo. Mtu mwingine aliniambia hivi, unajuaje kama unanena? Kuna watu wa Mungu jamani, nawaambieni ukweli. Siku moja nilipewa macho, tulikuwa kwenye maombi. Tena dada zangu hapa wanajua kabisa hiyo story, wanaijua. Na huyo mtu aliyekuwa anaongea mautumbo sasa hivi ni mchungaji. Maana yule mtu asingesaidiwa. Ndio maana watu wengi wanaongozwa na mapepo ya nuru, afu wanasema ni roho wa Mungu. Mungu hawezi kukaa pachafu hata kidogo. Hawezi. Akaniambia siku moja nikapewa macho ya rohoni. Tulikuwa kwenye maombi hapa pa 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 roho shandara basaka rabasika. Hapa jamani, nimejazwa roho wa Mungu. Hivi nilivyofanya hivi, nimejazwa. Jamani watumishi, sina wauliza. Nimejazwa. Ni nini sasa hii nimeongea? Nikaizoea. Kwa hiyo hata nikitenda dhambi naweza kunena. Hata nimetoka kwenye uzinzi naweza kunena. Nimetoka kusengenya mtu naweza kunena. Nimetoka kumnununikia mtu naweza kunena. Hata kama kuna mtu namchukia naweza kunena. Kwa lugha nyingine naweza nikasema hivi, kwa lugha nyingine ni nafsi yangu inanena. Kama nina dhambi, sio nafsi tena, ni pepo ndani yangu. Sasa watu wengi wanajifikiria nanena kwa lugha. Sio kila anayenena kwa lugha mbingu inamhusu, hakuna. Na ndio maana aliponipa ule ujumbe wa makufuru ndani ya kanisa, nilimuuliza maswali mengi sana. Na huu ujumbe huwa unaumiza watu wengi. Na huwa sisemi mpaka Mungu aniambie hapa sema. Nisipoambiwa kwa kweli sisemi, kwa sababu natokaga na fimbo. Watu wengine hapo hapo wanatamani akushushe madhabahuni kwa sababu unamchoma. Sio na kuchoma. Mungu anakupenda. Ni nyakati za urejesho. Yesu yuko karibu kurudi. Sikiliza nikwambie. Siku moja akaniambia, Esther, sikiliza, piga kelele popote na usiogope, kwa sababu niko karibu kurudi. Nakumbuka hiyo siku nilichukuliwa katika roho, nikapelekwa katika makanisa mengi. Mimi sisemi neno makanisa, makanisa ni wewe peke yako ndo kanisa. Haya mengine ni mahekalu. Sitaki kuyaeleza, nitayaeleza siku nyingine. Haya majengo jamani ni mahekalu. Niwaulize kitu. Imetokea kwamba hili jengo si limejengwa kama kanisa. Imetokea leo kwamba humu ndani tumehama, Si ndio? Hili jengo wakabadilisha matumizi, wakaweka ikawa ukumbi wa harusi. Itaitwaje? Utaitwa ukumbi, si ndio? Kwa nini sasa ukumbi wakati tulijenga kanisa? Kwa sababu ya matumizi. Narudi kwako. Nasema hivi, huu mwili ni matumizi ya Mungu. Lakini huu mwili unaweza ukawa matumizi ya shetani. Ndio Paulo anasema ya kwamba haujui ya kwamba wewe ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Na kama ukiliharibu hili hekalu na Mungu atakuharibu wewe, maana yako utahukumiwa. Sasa watu wengi, siku moja nilienda kwenye mahali fulani nikashuhudia ule ushuhuda, ule ushuhuda unaosema makufuru ndani ya kanisa. Sasa kanisa moja ni kanisa kubwa sana kule Mbeya. Akatoka mama mmoja mwenyekiti wa wilaya wa lile kanisa. Yeye huyo mama ana mambo yake sawa sawa na kile nilichokuwa nakisema. Akasema hivi, akamwambia watoto wake, wakamwambia kuna kama mwanamke huko kanahubiri. Mimi ni mwanamke tu, sina cheo chochote wala usijali. Haleluya. Yaani wewe niite jina langu tu nafurahi. Nafurahi sana. Wala sinima wala sina shida kabisa. Kwa sababu hata hivyo nimetoka chini sana kuliko unavyofikiri. Nimetoka chini sana. Kwa hiyo sioni ajabu. Sioni ajabu kabisa. Kuna kama mwanamke huko kamekuja, mama kanahubiri hivi na hivi, kanakataza mambo fulani, kanasema eti Yesu amekatokea. Akasema hivi, leo nimekuja watoto wangu wameniambia. Amesimama, mimi nikamkua sijui wa nini nini wa jimbo. Mungu nimeona nije nikusikilize unazungumza nini. Kisoma vizuri Biblia. Ndio maana siku moja kwenye ile makufuru akaniletea mwanamke kahaba na mhubiri. Hapo akanisimamishia, akaniuliza hivi, Yesu, je, kati ya hawa wa kwangu ni yupi? Wanafanana. Wanafanana. Hakuna tofauti. Yaani kahaba na yule mtu wa Mungu wote wakasimama madhabahuni, hakuna tofauti. Halafu mtu mwingine akasema, mbona Biblia inasema Mungu anaangalia roho? Nikamwambia hivi, simamisha hiyo roho yako tuione. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa yule mama akaanza kuniuliza maswali. Si unajua wasomi wenzangu kasoma, sijui ana PhD, Akanianza kuniuliza. Ninamshukuru Mungu mpaka leo lile kanisa wamebadilika wote. Wana mabadiliko wote. Namshukuru Mungu sana katika hilo. Kupitia yale maswali ya yule mama, watu wengi wakapata majibu na kipi wakachagua kilicho sahihi na kisicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Mungu, tutaendelea. Naona muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha.
Promover TV, a home of testimonies.